Ilhamu yake ilikuwa ni vipi? Bana, jisaidie. Akamjisaidia, kisha moyo wake ukamwambia, haya, jipake yale mavi. Akayachukua akajipaka. Haya, toka sasa, mwendee mpenzi wako. Alipotoka mkuta ule mwanamke amejifunga kanga peke yake. Kisha baada ya hapo, yule mwanamke alipomuona yule bwana anapotoka ana makoko ya mavi katika uso, katika mwili wake, amejichafua chafua. Kaona kumbe mimi niliona ni kijana mzuri, kijana mwenye heshima, handsome, kumbe kijana mwenyewe ni mwenda azimu kiasi kama hiki. Yule mwanamke ile ladha, Mungu akaifuta ile ladha katika moyo wake, akawa tena hamtamani yule kijana. Lakini ni kwa sababu ya dua na uchamungu wa moyo wa huyu bwana, ndo Mwenyezi Mungu akajalia yote haya yakatokea. Yule mwanamke akamwona huyu kumbe ni mwenda azimu, hafai hata kutamaniwa.